Twiz. Ushangae ni mfahamu vipi unapoishi kwa sasa, lakini jua kitu kimoja, nafahamu mimi peke yangu, hakuna mtu mwingine yote anayefahamu.
Umepajuaje? Kwa sababu ni mbali sana na nyumbani.
Unajua nini kaka, siku zote katika maisha mfalme akifa, anayepaswa kumiliki kile kiti ni prince. Mimi ndo na uwezo wa kumiliki vyote ambavyo umeviacha kwa sasa na sio wewe.
Ina maana kinachoendelea unafahamu, na wewe ndio unaocheza huo mchezo.
Unanielewa eh? Alafu naona sasa hivi unanawili sana, alafu unapendeza sana. Binti muuza matunda anafanya kazi yake. Penzi limekuwa moto sana mashallah.
Nadhani haikuhusu sana. Nahitaji kujua. Ina maana haya yanayoendelea ni wewe, kwa sababu sio rahisi kwamba mzee wangu anaweza kakaa siku zote hizi akanisahau na akashindwa kunisaidia.
Na pia usitaki kufahamu kwamba mimi ndo chanzo, ila tambua mimi nipo kwa sababu hiyo. Yaani mimi hapa nataka nimiliki vyote ambavyo umeviacha kwa sasa, na maisha yako yote yatakuwa maisha yangu mimi. Yaani kiufupi, toka mimi nazaliwa mpaka hapa nimekuwa, ukuwahi kunipa furaha kwamba mimi ni mdogo wako. Ulikuwa ni mtu wa kunitekeleza sana katika mambo yako. Sasa huu ndo muda wangu mimi wa kufanya mambo yangu ninayotaka. Sihitaji kipingamizi chochote kile. Yaani uniache na maanisha. Hii ndio picha ya kwanza ambayo nimeanza nayo. Kuna vingi ambavyo vinakuja hapa mbele ambavyo ni vigumu sana kuvivumilia. Kwa upande wangu mimi ni furaha sana.
Sawa, karibu sana kwenye kiti cha kifalme.
Hem, subiri. Kaka, nakuita kaka kwa mara ya mwisho kabisa, kwa kuwa nimeshakuwa adui yako kwa sasa. Ile ninachokifanya kwangu ni furaha kubwa sana. Labda nikupe salamu ukamsalimia shemeji ambao ni mke wako kwa sasa. Mwambie mdogo wako nimemiss sana kumuona. Hilo tu kwangu mimi. Bado hujasema hapo kaka.
Shida nini? Mbona uko hivyo?
Nimekutana na mdogo wangu Remi na kanipa taarifa mbaya sana.
Kitu kibaya gani? Na kwa nini unahisi hivyo?
Ananiambia atamuua mzee ili aweze kulisi zile mali.
Amna, usiwaze sana Twizy. Kama ulivyosema kwamba mdogo wako ana tamaa na mali, mimi nahisi ameongea vyote hivyo kwa ajili ya kukutisha tu.
Mai, changamoto nazozipitia sasa hivi, yeye ndio chanzo. Kwa hiyo kama akaweza kufanya kwangu mimi kaka yake, ashindi kufanya kwa mzee.
Kila kitu kitakuwa sawa, utarudi nyumbani. Najua kama umemkumbuka sana baba yako, ila usijali, hili ni swala la muda tu na linaenda kupita. Mbona Kwa nini sasa hivi ndo unataka kukata tamaa? Kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo usiwe na mawazo.
Remi, umenitia nini hapa? Na kwa nini umenileta mahali hapa? Alafu wewe ni mtu ambaye mbishi sana. Kila ninachokuambia unakipinga. Nini unataka sasa hivi?
Naina, kwanza samahani sana kukuita hapa bila taarifa yoyote ila kwako wewe. Ila mimi naamini ni sehemu salama kabisa. Na kingine, mimi nafanya yote kwa ajili yako na inatambua hilo. Mimi nimekubali ombi lako. Nitalifanyia kazi na itakuwa sawa kabisa. Kuna kitu ambacho sitaki ukisahau kabisa Naina. Mimi yote nafanya kwa ajili yako. Nakupenda sana Naina. Inamaanisha sitaki nikukose katika maisha yangu. Alafu kingine, nimegundua kwamba baba yangu hana mapenzi ya dhati na mimi, kwa sababu toka nipo mdogo mpaka nimekuwa sikuwahi kupewa biashara yoyote ile na kitu chochote cha kunisaidia katika maisha yangu zaidi ya kumkabidhi tu hizi tu, lakini sio mimi. Sasa kuanzia sasa hivi na kuendelea nitakuwa pamoja na wewe.
Sasa hivi ndo naligundua hilo. Shida yako Remi ni mbishi sana. Kila ninachokuambia unakipinga, hutaki kuelewa. Haya sasa, ungeendelea kujifunga funga hivyo kubaki nyuma muda wote. Sasa hivi ndo nalikumbuka, unaelewa kwamba wazazi wako hawakupendi.
Unajua nini Naina? Mimi natambua katika maisha kwa nafasi mbili tu. Nafasi ya kwanza ukikosea, una muda wa kurekebisha nafasi ya pili. Kwa hiyo kama kaka amekosea, siwezi kukosea na mimi. Nitafanya juu chini ili kufanikisha hili swala. Na vile vile usisahau Naina, nafanya yote kwa ajili yako. Nalikumbusha mara kwa mara hili swala. Sihitaji siku uje kunidisappoint kwa aina yoyote ile. Nakupenda sana Naina. Tambua upendo wangu unanipelekesha sana kwa upande wako.
Sawa, ndio inavyotakiwa mwanaume kuwa hivyo. Sio kuwa tu mbishi mbishi tu kila mara. Kwa sababu unajua sometimes mwanamke akiongea kitu huwaga kina maana yake.
Nimejifunza pakubwa sana kupitia Twizy. Kwa hiyo sitaki makosa yajirudie kwa upande wangu tena. Nitasimama katika mstari ambao nastahili kusimama siku zote mpaka nihakikishe nakamilisha nalolitaka. Kwa hiyo kuwa pamoja na mimi, alafu kikubwa weka imani na mimi sana, kwa kuwa nitakunufaisha kwa tunayofanya. Nahitaji niwe mwanaume bora kwa upande wako Naina. Sitaki niwe bora mwanaume. Sawa. Alafu kingine Naina, baada ya kile chumba nilichokuambia, nimeamua nitafute hii nyumba na hisi itatufaa katika kazi yetu. Iko poa sana. Na hisi tutafanikisha vizuri sana kupitia hii nyumba.
Hii nyumba inatufaa ndio, na inafaa kwa ajili ya kufanya mambo yetu kwa sababu mazingira yake naona ni mazuri kwa kujificha. Sidhani kama kuna mtu yoyote ataweza kufahamu. Alafu unachopaswa sasa hivi ni kuwa makini. Asigundue mtu yoyote kama tuko maeneo ya huku. Maana endapo akijua hata baba au Twizy atakuja kuharibu mipango yote. Kuwa makini kwa hili.
Na pia kama inawezekana, sijui ungebaisha hata laini, kwa kuwa atakusumbua sana pale kwenu. Sawa, lakini hiyo sio swala la msingi sana. Unaweza ukaicheki nyumba uani kule, vyumba vingine pale kama vitakuelezea pia.
Nikiwa kwako ni salama, wangu mlinzi leo na jana. Umebarikiwa sura nzuri na tabia, nimetunukiwa zawadi nzuri kukupata. Adui yetu kifo tu, hatutenganishwi na watu, tupendane milele tu, usije niacha maibu. Forever, mimi nawe forever, forever, mimi nawe forever. Sitosita kutangaza kuwa nakupenda, ha, ha, nakupenda, ha, ha, nakupenda we, ha, ha, nakupenda we. Nimekufa niwe mimi mzima, upendo utakufa, takupenda, takupenda forever, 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 takupenda forever, oh, takupenda, takupenda, iwe nimekufa.
Za asubuhi shem.
Salama, vipi umemkaje?
Ah, nimeamka poa kabisa. Pole na kazi.
Asante.
Vipi Twizy ameamka?
Asubuhi nilivyoamka alikuwa bado kalala. Sijajua sasa hivi, pengine kashaamka.
Lakini hali yake siko poa.
Sasa hivi anaendelea vizuri kwa kweli.
Oh, basi sawa. Shika hii hapa. Utajua namna ya kufanya. Mimi saizi nataka niingie jobu kidogo.
Asante sana Malesa.
Ah, vipi kaka?
Oh, Malesa.
Unaona leo umedamka.
Leo nimedamka ndugu yangu, nikasema niamke mapema tuweze kuondoka wote kutafuta hela.
Ah, ndugu yangu hata usiwaze. Acha nikakomae kwanza mimi mpaka hali yako ikaekae sawa kidogo.
Mbona niko sawa?
Bado. Si unajua mambo yenyewe kazi ngumu hizo.
Usijali Malesa, mimi najisikia niko vizuri kabisa.
Basi haina noma, basi ngoja mimi niingie kazini kidogo.
Haya, kazi njema.
Ah, basi sawa, baadaye tutasomana.
Oh, na, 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 ah. Nikiwa kwako ni salama.
Toa mkono wako. Toa mkono wako. Toa mkono wako.
Kwa hiyo unaogopa? Haupaswi kuogopa kwa ile. Alafu we ni mwanaume, Unatakiwa kazi. Hili lisikutie wasiwasi.
Hamna Naina, sio kama naogopa, ila isipokuwa nafikiria sana ile swala. Je, nikifanya hiko kitu mimi jamii itanichukuliaje? Kwa sababu ile swala ni nzito sana Naina, sio kitu rahisi kama unafikiria. Ndio maana nafikiria sana, naogopa kwa sababu.
Remi, usiliwazie sana hilo. Alafu nishakwambia mimi nipo kwa ajili yako. Nitahakikisha usalama wako utakuwepo kila mahali. Kwa hiyo naomba toa kwanza hilo wazo. Kwani mpaka sasa una plani gani?
Naina, sina plani yoyote ile, ila isipokuwa na mawazo sana. Lakini pia natakiwa utambue kwamba nafanya yote kwa ajili yako. Nakupenda sana Naina. Yaani kifupi, upendo wako unanipelekesha sana mimi. Lakini sio issue. Mimi nitafanya kwa ajili yako, tambua hilo. Sitamani kukosa Naina.
Remi, kuna jambo ambalo unaweza ukalifanya na ukatumia lisiweze kukuweka pabaya. Ni sumu pekee.
Anahisi kwamba hii ndio itakuwa sawa. Sumu? Hapana. Nahisi iko sawa kabisa hii swala. Lakini ngoja tuone. Kwanza samahani sana kwa kukutoa pale kwako na kuleta hapa. Lakini na mazungumzo muhimu sana nahitaji tuongee kama upo tayari. Kuanzia ile siku mpaka sasa kuna hatua ambayo nimepiga sasa hivi. Na inamaanisha nataka nilisi mirathi yote ambayo umeiacha, ambayo wewe ulikuwa unaimiliki. Nilikwambia mimi ndo napaswa kumiliki vile vitu vyote na sio wewe. Alafu cha pili, hivi utajisikiaje mzee wako akafariki dunia, alafu mali zote atanirithisha mimi hapa na sio wewe tena?